Ni kama vile watu wanataka kujua ulikuwa unamdate nani?
Ehe, ehe.
I was dating a certain someone. I'm actually, kipindi hicho nilikuwa bado mdogo, ndo niko kwenye kukua kua.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo huyu jamaa yeye bwana alikuwaga hata kazi yake aliyokuwa anafanya ni kazi ambayo inaonekana, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vilikuwa ni vingi sana, na nilikuwa naambiwa, Wema, hapo umeingia sipo, lakini mimi tena mtoto wa watu nikawa tayari nimesha fall, ehe, nimeshaingia, sielewi, sisikii, sioni.
Ndo umeshaingia. Ndio, ndio.
Nikawa sasa, "Ah, huyu jamaa mbona kuna namna fulani nakuwa namuona ananidanganya." Unajua mtu akiwa anakudanganya unajua.
Yeah.
Na mimi kipindi kile ndo naanza ku grow up, unajua bado mdogo, kwa hiyo kwenye yeye mambo ya mapenzi yani kama vile hayako sana kama hivi sasa hivi nilivyo konki, unaona. Kwa hiyo hata sometimes jamaa ananidanganya afu he gets away with it, unaona.
Yeah. Okay.
So mimi kipindi bado niko nyumbani kwa mama na baba, so I was still young. Kwa hiyo I used to go to his place and come back, na nakumbuka mimi most of the time nilikuwaga niko kwa dada yangu, nilikuwa naishi kwa dada yangu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo this ilikuwa kipindi ambacho tulikuwa tuna shoot, nilikuwa na shoot movie ya JB nakumbuka.
Wow.
Shout out to my dad JB, wherever you are.
Okay. Yeah, once upon a time.
Tulikuwa tuna shoot movie, tuko location.
Yeah.
Jamaa amekuja kwa sababu sisi tukiwa tuna shoot movie tunakuwa tunachukuliwa kambi wasanii. Kwa hiyo like tunachukuliwa kambi ambayo like inakuwa kama ni hotel ama ni apartment, inakuwa ni sehemu ambayo wasanii wanakuwa wanatoka kuelekea location, tunamaliza tunarudi kambini.
Mhm. Yeah. Narudi. Yeah.
Kwa hiyo mimi kambini kwangu was the place ambayo like naweza nikamwambia my boyfriend atakuja, yani kwamba sasa hivi niko kambi, na yeye akawa anaona, ah, we sitaki ukiwa huko kambini, huko kambini huko wasanii mnakuwa mna mambo mengi, kumbe yeye mwenyewe ndo mwenye mambo mengi, kwa hiyo anajifanya kama vile yuko overprotective sana.
We yeye ndo mwenye mambo mengi. Yeah.
So he came siku hiyo amekuja akaniambia haya, anaondoka anaenda kwenye shughuli zake, akawa anajua kwamba mimi naenda kushoot.
Okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unfortunately, fortunately or unfortunately, mimi nilikuwa siendi kushoot.
Okay. Okay.
Kwa I was very free.
Sawa.
So I was like, ebu, yani unajua kuna zile instinct za mwanamke kuna kamoyo tu kanakuwaga kanakwambia.
Kwa nini si?
Mi naomba hii wanawake wenzangu wote, kama kuna kitu kinakuwa kinakwambia fanya hivi, au kama hujazoea kufanya kitu kwa mwanaume wako, au hata si kwamba hata kama hujazoea kushika simu, mambo ya kushika simu ni mabaya, lakini hata kama hujazoea kushika simu, siku instinct yako ikikwambia hebu shika simu, go for it, kuna kitu.
Kinakwambia ufanye. Ndio. Shika. Hey.
Mimi nilikuwa hata sina haja ya kwenda nyumbani kwake, and then I went and yani unannounced.
Ndio.
Nimefika nyumbani kwake unannounced. Kufika nyumbani kwake nakutana na gari ya kulikuwa kuna binti ambaye nilikuwa nasikia kama
Ndo kama anaforce mazingira hivi.
yes.
Yeah, okay.
I'm like, okay, kumbe kuna binti ambaye yu gari yake ipo.
Ipo.
Gari ya chalia ipo.
Ah, okay.
Unaona? Gari ya binti ndo ipo. Kaingia paka ndani. Kuingia paka ndani, unajua ile milango ya zamani ile, kwa sababu ni si kitambo kidogo, ile milango ya zamani siku hizi kufuli zetu zini zile za yani ile milango ambayo kufuli inakuwa ukiingiza kwa ndani, wa nje anakuwa hawezi kuingiza.
Yeah.
Sasa mimi nina funguo yangu na yeye ana funguo yake, nyumbani ni kwake, lakini mimi na spare key yangu, yani nina extra key yangu ambayo mimi yes naenda.
Yeah, nishakusoma. Ya nje. Ehe. Yeah, ukiwa una muda wako unataka kwenda mwenyewe nini? Free.
Kwa hiyo nimefika naingiza funguo yangu, funguo yangu haiwezi kwa sababu kwa ndani tayari kuna funguo.
Kuna funguo. Okay.
Ndani wamejificha kimya, yani wamekaa kimya. Sasa ni zile nyumba fulani za kukaa uani, afu kama bomba la maji liko sehemu moja hivi.
Ah. Mm.
Bwana, nilichofanya nimeenda nikakinga ndoo za maji kama tatu, nikaona hamna shida, tukose wote. Nilimwaga maji ndani mwaga sana maji kokote alipo, nadhani atakuwa anajua hii incident.
Hey.
Siko tayari kukutaja majina kwa sababu is the past, alafu imetokea muda mrefu.
Hey.
Hii ni mkasa wangu wa kwanza, mwaga sana maji ndani. Alafu sasa cha kushangaza, this guy did not even want to accept kwamba amefanya makosa.
Ndio.
Unajua nyinyi wanaume mwaga mna tendency moja, mwanaume hata ukimshika red handed atakwambia it wasn't me, kama Shaggy.
Ndio. It wasn't me. It's not It's not what you think it is.
Yani mwanaume hata ukimshika, yani yuko hapo kitandani na mwana atakwambia, "Baby, it wasn't me."
Eh, it's not what you think it is.
Yani it's not what you think it is. Yani usije ukafikiria yani hivi sio. Nigga, nakuona kabisa afu unaniambia nini? Kwa hiyo yani akajikausha kwa sababu ndani nikaa kabisa nasikia vile maji walivyokuwa yanamwagika ndani.
Eh, ndio.
Nasikia zile movement za watu wameingia huku, wametokea huku, wameingia huku, and I can hear it, na namwambia kabisa, "Oya, fungua, I'm right outside."
Eh.
Yani like, yo, open, open up.
Open up.
Nimekaa pale sana almost masaa 2, maana nilikuwa na rafiki zangu wengine kama wawili.
Yeah.
Tukaamua tu tuondoke, tukarudi zetu kambini kule ambapo nilikuwa nimekaa, kwa sababu tulikuwa tumechukuliwa hoteli na Daddy JB.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tumerudi hotelini, yani bila aibu yule jamaa amerudi, afu yani kama vile
Kaa vile akijatokea kitu yani.
hakijatokea hivi, "Baby, vipi?
Ah.
Imekuwaje?" Yani huwezi hata kwa hiyo mimi huwezi hata kumwambia kwamba yo, yani kwamba nimekuja kwako, kwa sababu anajua whatever that has happened.
Yeah.
Kitu kimetokea mchana, wewe unanijia mimi jioni, afu unajifanya kama vile unajua nilikuwa nimeenda kwenye shughuli fulani fulani, alikuwa ameniita, ndo tulikuwa tumekaa hapo tumeshinda siku nzima. Ah, jamani, mimi nimekuja kwako na mfunguo uko umeshindwa kufunguka, afu unaniambia nini? So kwa hiyo alishindwa kuadmit kabisa, na ninashukuru Mungu ilikuwa imebaki kama muda mchache tu, mimi nilikuwa na safari zangu naenda Marekani. Kwa hiyo that was the end of me and him, na hakuja yani ilikuwa tu ndo niliamua tu kwamba yo, I can't, yani siwezi tena.
Ah. Mwamba ndo alipoteza kama hivyo.
Mwamba yani alipoteza, yani it was bas, it was kudos from.
Kokote kokote uliko nahisi umeiona hii.